Hello, natumai wote tu wazima. Mi ni mzima kabisa. Natumai na wewe unaendelea vizuri na Mungu anaendelea kusaidia kwenye maisha yako. Nipende kukaribisha mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu cha Tabasamu la Kweli kwenye Maisha. Karibu sana, tujifunze vitu kadhaa kwa leo. Tutasogea mbele. Natamani leo tujifunze somo linalohusiana na nguvu ya mtu alionayo katika changamoto. Nguvu alionayo mtu katika changamoto. Unaweza kuwa unajifikiria kama neno tata hivi, lakini natamani tusikilizane kwa makini, naamini tutaelewana na utapata kitu na Mungu atakusaidia. Ili tuendelee kutengeneza tabasamu la kweli kwenye maisha tulionayo. Tunajua kabisa kwenye maisha kuna changamoto nyingi sana. Kuna changamoto nyingi sana, hususan kulingana na mambo tunayokabiliana nayo kwenye maisha na majukumu ambayo yametulenga sisi. Kwa hiyo pamoja na kuwa tunajaribu kupambana, tunapambana, tunafanya, tunatia bidii, tunakuwa na hamasa ndani ya kuendelea kupambania maisha tulionayo, kutafuta ili kupata vitu tunavyovitamani, tunakuta au tunajikuta tunakutana na changamoto nyingi ambazo hizo changamoto nyingi zinahitaji sasa uwe na hiyo nguvu ambayo nataka tuizungumzie wakati wa hiyo changamoto, ili uweze kuzitatua changamoto, uweze kukabiliana na changamoto na uweze kupiga hatua kwenda mbele, changamoto zisikutoe kwenye mstari. Nguvu kubwa alionayo mtu katika changamoto ni utulivu. Ni utulivu. Mtu anaweza mwingine akajiuliza, hivi nawezaje kuwa na utulivu nikiwa katikati ya changamoto, au mimi ni mandamo na changamoto, changamoto zinanikabili nyingi, alafu nawezaje hasa kuwa na utulivu? Twende pamoja. Nguvu kubwa mtu alionayo katika changamoto ni utulivu. Unajua kwenye maisha, pamoja na kuwa tunakutana na changamoto nyingi kulingana na shughuli tulizonazo, lakini kumbuka pressure za maisha, namna ya kupambana, tunakutana na pressure nyingi, yani tunakuwa na pressure nyingi katika kupambana au kuhangaika kutafuta katika bidii zetu, tunakuwa na pressure nyingi za maisha. Na pressure za maisha huwa kwa kawaida zina tabia ya kumlazimisha mtu anapokutana nazo au anapokabiliana nazo, hizo pressure za maisha zina tabia ya kumlazimisha mtu kumfanya awe mtu mwenye kupanic, kumfanya mtu awe mwenye kupoteza furaha. Zinamfanya mtu apoteze furaha, lakini pia apoteze utulivu wake wa ndani. Anapopoteza utulivu, tayari ataweza kufanya maamuzi ambayo hatakuwa ameyafikiria vizuri, kwa sababu hatakuwa na utulivu wa kutosha ndani yake. Lakini hizo pressure za maisha pia zina tabia ya kumpoteza mtu. Zinampotezaje? Zinamtoa kwenye mwelekeo au kwenye mlengo wake, kwa sababu unapokutana na pressure za maisha, kwa akili ya kawaida au kwa kawaida kabisa, mtu anakuwa hawezi kufikiri vizuri, mtu anakuwa hawezi kufikiri kwa upana kwa namna inavyotakiwa. Hata pale inapofika mtu afanye maamuzi, hapo inapotakiwa mtu afanye maamuzi, ni ngumu kufanya maamuzi ya utulivu ndani, kwa sababu anaona hiki kimkabili, hiki kinamsonga, kile kinamwangalia. Kwa hiyo anakuwa na pressure za maisha ambazo zenyewe tabia yake zinamfanya yule mtu au zinamlenga aweze kupanic, asiweze kufanya maamuzi yake vizuri, lakini zimtoe kwenye mwelekeo. Ndugu yangu, unapokuwa kwenye changamoto au unapokutana na pressure kwenye maisha, kwa sababu ni kitu ambacho hakikwepeki kwenye maisha tunayoishi. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao ni ulimwengu wa kupambana siku zote, yaani siku zote sisi tupo kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo tunaishi kwenye ulimwengu shindani. Kila kitu unachokifanya lazima tu utie juhudi, lazima upambane, lazima ufikiri, lazima ujitoe. Kwa hiyo katika kila kitu unachokifanya, pamoja na kuwa utafanya kwa bidii na kwa namna unavyotamani ufanye, lakini kuna wakati itafika, wakati utapitia changamoto. Wakati wa changamoto ufanye nini? Nguvu kubwa ulionayo wewe wakati unapitia changamoto ni utulivu. Ukipoteza utulivu, umepoteza au unaweza ukapoteza kabisa mwelekeo. Kwa hiyo ule utulivu, unapopitia changamoto, jaribu kuwa mtulivu. Jaribu kukaribisha ule utulivu, jaribu kutafuta ule utulivu. Kwa nini nakwambia ujaribu kutafuta utulivu? Kwa sababu mazingira yanavyokuwa yamebana au mazingira yanavyokuwa niseme Yamekuwa changamoto sana kwako, kwa sababu hiki kinavyokuja, hiki kinakulenga, kinakulenga. Wakati unapitia changamoto, mazingira yanakuwa yamepamba moto sana. Kwa hiyo wakati mazingira yanabana, wakati mazingira yaeleweki, wakati mazingira yanaonekana kwamba yani hauoni mbele, haujui nini cha kufanya, haujui uanzie wapi, unaona kama mambo yote yameukabili kwa wakati mmoja. Usikubali kwenda na mazingira, usikubali kuyatazama mazingira, usikubali mazingira ya kufanya yanavyotaka yenyewe. Kwa hiyo ukiendelea kuruhusu mazingira, ukayatazama mazingira au ukayapa nafasi mazingira ya kupe cha kufanya na cha kuamua, kumbuka utapoteza vitu kadhaa. Cha kwanza, utapoteza uwezo wako wa kufikiri vizuri, kwa sababu umeruhusu mazingira yakupe cha kufanya na cha kuamua na umeyatazama mazingira. Kwa hiyo utapoteza uwezo wako wa kufikiri vizuri, lakini kitu kingine utapoteza uimara wa hisia zako. Uimara wa hisia zako utaweza kupotea, lakini pia unaweza kupoteza furaha au amani, kwa sababu mazingira yanachokifanya yenyewe yanataka kuchanganye, yasikupe cha kufanya kilicho katika utulivu. Kwa hiyo kumbuka kwamba kila binadamu aliyeko duniani anapitia changamoto, inawezekana zikawa ni tofauti, lakini changamoto zipo kwa ajili ya kukuimarisha wewe, kwa ajili ya kukufanya wewe uendelee kuwa imara, lakini kwa ajili ya kukufanya ufikiri vizuri, ili hata unapopata mambo makubwa au unapoendea mambo makubwa, akili yako isiwe imelala, akili yako iwe imechangamka, uwe na uwezo wa kutatua changamoto, uwe na uwezo wa kukabiliana na changamoto na kutatua matatizo mbalimbali, kwa sababu unakotoka na unakoelekea ni sehemu tofauti. Kwa hiyo unahitaji kuwa imara kiakili, kihisia, kwa namna unavyoweza kufikiri au kufanya maamuzi. Kwa hiyo kumbuka, mazingira yasije kukutoa kwenye mstari na kupotezea mwelekeo. Tafuta muda wa kuwa na utulivu ndani. Ukiwa katika changamoto, jitahidi kupata muda wa kufikiri zaidi. Jitahidi kupata muda wa kufikiri kabla ya kujibu chochote. Jitahidi kupata muda wa kufanya, wa kukaa chini au wa kukaa peke yako, wa kufikiri vizuri ili uweze kufanya maamuzi. Yaani kabla hujafanya maamuzi, kama unapitia changamoto, jitahidi upate muda wa utulivu, jitahidi upate muda wa utulivu kabla hujafanya maamuzi, kabla hujajibu chochote. Najua inawezekana kuna wakati mwingine mtu yupo kwenye nafasi fulani ambapo anakutana na changamoto na hapo hapo wanahitaji jibu. Kwa hiyo kumbuka hizo changamoto sio kwamba zimekuja ili tu yani wakati mwingine changamoto zinaweza kuwa zimekuja au zinaukabili kwa wakati huo zikutoa kwenye mstari, lakini wakati mwingine zikupotezea heshima. Wakati mwingine Mungu pia anazilenga hizo changamoto pamoja na kuwa zinakuja ili wakati mwingine zikupotezea heshima au zikutoa kwenye mstari na mwelekeo. Mungu pia anazitumia hizo changamoto ili kukuimarisha, kukufanya uendelee kufikiri vizuri na uendelee kuwa imara na bora zaidi. Natumai utakuwa umepata vitu. Nipende kukushukuru na usisahau kusubscribe, kukomenti, acha maoni yako hapo. Nashukuru na nikukaribisha tena katika vipindi vijavyo. Asante sana.